Thumma darajatu thaniya, kisha daraja ya pili ya qadar, wa hiya al-imanu bimashiati llahi al-amma alshamilati likulli al-ashya wa kulli al-muradati allati yashauha subhanahu wa ta'ala. Daraja ya pili ya qadar ni kuamini kutaka kwa Allah, al-imanu bimashiati llahi al-ammati alshamilati likulli al-ashya, kuamini kutaka kwa Allah, kutaka kulikoenea, kutaka kwenye kukusanya vitu vyote. Wa kulli almuradat allati yashauha subhanahu wa ta'ala, na vitu vyote anavyovikusudia Allah anavyovitaka subhanahu wa ta'ala. Kutaka kumeenea vitu vyote anavyovitaka Allah na kuvikusudia. Walimanu biqudratihi, pia na kuamini uwezo wake, allati yakhluqu biha kulla al-ashya, kuamini uwezo wake ambao unaumba vitu vyote. Fama min ma'dumin au mawjudin sabiqan au lahiqan saghiran au kabiran qawlan au fi'lan harakatan au sukuna la tahsulu illa bimashiati llah. Fama min ma'dumin, hakuna kitu ambacho hakipo, au maujudin, au kitu ambacho kipo, sabiqan, kilichotangulia, au lahikan, au kinachokuja, saghiran au kabiran, kidogo au kikubwa, qaulan au fi'lan, kiwe ni maneno au ni vitendo, harakatan au sukunan, ni harakati au kimetulia, la tahsulu illa bimashiati llah, vyote hivyo havitapatikana isipokuwa kwa kutaka kwa Allah. Wala tujadu, wala haviwezi kupatikana vitu hivyo illa bikhalqi llah wa ijadihi iyaha bimashiatihi wa qudratihi allati la ya'jizuha shay'un. Haviwezi kupatikana hivyo isipokuwa kwa kuumba kwa Allah, kuviumba vitu hivyo bimashiatihi, kwa kutaka kwake, wa qudratihi, na uwezo wake, allati la ya'jizuha shay'un, uwezo ambao hakuna kitu chochote kitakachoshinda uwezo huo. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Allah kukiumba. Idhan vitu vyote hivyo anavyovitaka Allah ameviumba kwa kutaka yeye Allah azza wa jalla. Al-imanu bimashiatihi al-amma ash-shamilati likulli al-ashya, kuamini kutaka kwa Allah kwenye kuenea, kwenye kukusanya vitu vyote hivi. Vitu vyote alivyoviumba ametaka kuviumba yeye, ndiyo akaviumba, kiwe kidogo kiwe kikubwa, iwe ni maneno iwe ni vitendo, kila lililopo. Wamaa dhalik arsala Allahu ar-rusula wa anzala al-kutuba yukallifu al-ibada biawamira wa nawahi wa aqaida wa ibadat wa ma shakala dhalik. Pamoja na hayo Allah akatumiliza mitume, akateremsha vitabu, akawakalifisha watu biawamirihi wa nawahihi, biawamira wa nawahi, akawakalifisha kufanya amri zake na kuacha makatazo, wa aqaida, akawakalifisha itikadi, wa ibadat, na ibada, wa ma shakala dhalik, na yanayofanana na hayo. Falmuti'u yuti'u bikhtiyarihi wa iradatihi, anayemtii Allah anamtii kwa khiari yake na kutaka kwake. Falmuti'u yuti'u bikhtiyarihi wa iradatihi, anayemtii Allah anamtii kwa khiari yake na kutaka kwake. Wadhalika la yunafi mashi'ata Allah wa qudratahu subhanahu wa ta'ala, na hilo halipingi kutaka kwa Allah na uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Mwenye kumtii Allah anamtii kwa khiari yake na kutaka kwake, lakini hilo bado halijapinga kutaka kwa Allah na uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba watu wanakutaka na Allah naye ana mashiatuhu, Na watu hawawezi kufanya jambo kwa kutaka kwao mpaka iingiliwe na mashiatullah. Qala taala, wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Umenielewa? Kwa mtu anafanya mambo kwa kutaka kwake na khiari yake, si kama wale Jabria. Jabria wanasemaje? Mtu analazimishwa katika vitendo vyake, kila jambo analolifanya amelazimishwa. Akienda msikitini amelazimishwa, akienda baa kulewa amelazimishwa, akienda katika maasi amelazimishwa. Jabria, moja katika vikundi lala ni Jabria. Kwa aqida sahiha inawarudi na kusema la, falmutiu yutiu biikhtiyarihi wa iradatihi, anayemtii Allah anamtii kwa khiari yake na kutaka kwake, na hilo halipingi kutaka kwa Allah. Ina maana Allah anakutaka kwake pia hapo. Hamwezi mkataka jambo mkalifanya kama halijapita mashiatullah, kutaka kwa Allah. Umeelewa? Huwezi ukatoka sasa hivi ukatoka msikitini peke yako kwa kutaka kwako bila kutaka kwa Allah. Kama Allah hataki huwezi kutoka, ndio maana yake. Umeelewa? Kama Allah hataki huwezi kutoka hapa, wala huwezi kusimama, wacha kutoka. Unataka kusimama, Allah hataki usimame, utasimama? Huwezi kusimama. Ndio wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Aya inathibitisha kutaka kwa watu na pia inathibitisha kutaka kwa Allah. Yaqulu Sheikh Rabiu Sunna rahimahullahu ta'ala, faman ataa wa salaka sabila ar-rusuli al-kiram fajazauhu al-jannah wa man asa ar-rusula wa kadhabahum wa khalafahum husiba ala dhalik wajuziya ala miqdari inhirafihi. Faman ataa wa salaka sabila ar-rusuli al-kiram, mwenye kutii akafuata njia ya mitume watukufu, fajazauhu aljanna, malipo yake ni janna. Wa man asa ar-rusula wa kadhabahum, na mwenye kuwaasi mitume na akawakadhibisha, wa khalafahum, na akawakhalifu, husiba ala dhalik, atahisabiwa kwa hayo, wajuzia ala miqdari inhirafihi, na atalipwa kulingana na kupotoka kwake. In kana kufran fannaru khalidan mukhalladan fiha, ikiwa ni ukafiri, kupotoka kwake na kuwakhalifu kwake mitume ni ukafiri, fannaru khalidan mukhalladan fiha, itakuwa jaza yake ni moto, hali ya kukaa milele humo. Wa in kana min ashabi alkabair, akiwa ni katika watu wa madhambi makubwa, ni mu'min katika watu wa madhambi makubwa, yadkhulu tahta mashiati llah, anaingia chini ya kutaka kwa Allah. In shaa afa anhu wa in shaa adhabahu, Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja na akitaka atamwadhibu kwanza, kisha amtoe katika adhabu ampeleke katika pepo yake, akiwa amekufa katika tauhid na ana madhambi makubwa. Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja bila kumwadhibu, na akitaka atamwadhibu kwanza kiasi anavyotaka mwenyewe Allah, kisha atamtoa katika adhabu amtie katika rehema yake, ikiwa amekufa katika tauhid. Ashahid, yaqulu Sheikh rahimahullah, ashahid innal imana bil qadar khairihi wa sharrihi la yunafi alqiyama wan-nuhudha bish-shara'i'. Kuamini qadar, khairi zake na shari yake na shari zake, hakupingi mtu kutekeleza sheria. Kuamini qadar, makadirio ya Allah, khairi zake na shari zake, la yunafi alqiyama wan-nuhudha bish-shara'i, hakupingi mtu kutekeleza sheria. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amali, kila mmoja ni mwenye kusahilishiwa vile alivyokadiriwa. Qadari ya Allah imemkadiria kila mtu, kila kitu Allah amekiumba kwa makadirio, na kila mtu ashakadiriwa kwamba huyu atafanya amali kadha, Atafanya amali kadha. Unaelewa? Sasa masahaba wakamuuliza Mtume, kwa nini hatutegemei hivyo tulivyokadiriwa? Mtu akakaa akategemea hivyo alivyokadiriwa, kwamba yeye kakadiriwa kufanya taa au kakadiriwa maasia. Mtume akamwambia la, i'malu, fanyeni amali njema, fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja atasahilishiwa vile alivyokadiriwa. Tunasema waqad saalahu ba'dhu nnas fima al-amalu al-yawma, walimuuliza Mtume baadhi ya watu masahaba, fima al-amalu al-yawma, kwa nini tufanya amali hivi sasa? Afima jaffat bihi al-aqlamu, tunafanya amal katika mambo ambayo tayari kalamu zimeshakauka haziandiki tena. Wajarat bihi al-maqadiru, kadari zimeshapita. Amil amru mustanaf, au mambo yenyewe ni mustanaf, yanakuja tu yenyewe kwa yenyewe bila makadirio. Qala bal fi ma fihi jaffat al-aqlamu wajarat bihi al-maqadiru, bali katika mambo ambayo tayari kalamu zimeshakauka, makadirio yameshapita, hivyo hivyo tunafanya amal. Qala fa fima al-amal, kwa nini sasa tunafanya amal? Qala i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amali njema, kila mmoja atasailishiwa vile alivyokadiriwa. Fa ahlu saada yuyassaruna liamali ahli saada, watu wema watasailishiwa kufanya amali za watu wema. Wa ahlu shaqawa yuyassaruna liamali ahli shaqawa, na watu waovu nao watasailishiwa kufanya amali za watu waovu. I'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wa qawluhu i'malu, yani i'malu bi shara'i llah, tekelezeni, fanyeni sheria za Allah. Wa'malu bima jaat bihi rusulu, fanyeni mambo yaliyoletwa na mitume. Atiu rusula, watiini mitume. Lianna Allaha a'taka ikhtiyara, Allah amekupa khiari wewe, si kwamba unalazimishwa kwamba kila unalofanya ni mujbar kama unasema mujbira. Allah amekupa khiari, wa a'taka qudra, amekupa uwezo, wa a'taka aqlan, Allah amekupa akili. Tumayizu bihi baina alhaqi walbatil, unapambanua kwa akili hiyo baina ya haki na batil, walhuda waldhalal, unapambanua baina ya mwongozo na upotevu, wataati walmaasiya, unapambanua baina ya taa na maasiya. Kwa ni wewe mwenyewe. Tumeelewa? Kila mtu ana khiari yake na anakutaka kwake. Kwa mujbira, kikundi kilichopotea, wanapotea kwa itikadi yao hiyo ya upotovu ya kusema kwamba mtu ni mujbar, analazimishwa. Lakini kila mmoja Allah amempa khiari yake, kila mmoja ashabainishiwa khairi na shari. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sio? Naam. Kwa hiyo mtu mwenyewe aangalie mwenyewe, amepewa akili, yeye afuate upande wa kheri au afuate upande wa shari, amtii Allah au amwasi Allah, ni yeye mwenyewe. Idhan wallahu yuhasibuka ala ma a'taka min hadhihi alalat, Allah atakuhisabu kwa hivi alivyokupa katika ala hizi. Allah amekupa akili, Allah akakupa viungo vya kumtii Allah, wewe wavitumia vibaya kwa kumwasi Allah, Allah atakwenda kukuhesabu. Usiseme kwamba kadari imepita. Nani kakwambia kadari imepita wewe ufanye maasi? Umejuaje kama kadar umeshakadiriwa hiyo? Wewe wapewa wahi wewe? Kuna wahi wa kushukia wewe kwamba wewe umepewa wahi kwamba utakula miraa mpaka utafariki? Unaelewa? Kwa maneno wanaowasema hao watu wa maasi kwamba nendeni bwana nyinyi bwana, sisi tayari bwana tumeshaandikiwa hivi. Nani kakwambieni mmeandikiwa mle miraa kama mbuzi na ng'ombe? Unaelewa? Sawa sawa, Wasitoe hoja kwa kadar.
Sababu hakuna anayepewa wahi sasa hivi kwamba yeye amekadiriwa hivyo. Hakuna anayepewa wahi, wahi ushakatika, wahi umekatika, hakuna wahi tena unaoshuka sasa hivi. Idhan i'malu bisharai llah wa'malu bima jaat bihi rusul atiu rusul, watiini mitume. Lianna Allaha a'taka ikhtiyara, Allah amekupa khiari, wa ataka qudra, amekupa uwezo, wa ataka aqlan tumayizu bihi baina alhaqi walbatil. Allah amekupa akli, unapambanua kwa akili hiyo baina ya haki na batil, walhuda waldhalal, na baina ya huda mwongozo na upotevu, wataati walmaasiya, na baina ya taa na maasiya. Tumefahamu eh? Kwa kila mmoja amepewa akili ya kupambanua baina ya haki na batil, baina alhuda waldhalal, baina taa walmaasiya. Wallahu yuhasibuka, Allah atakwenda kukuhesabu wewe ala ma ataka min hadhihi alalat, kwa hizi alizokupa katika ala hizi. Wa hadhihi aladawatu allati tamayazta biha anil hayawanat waljamadat, unaelewa? Na ala hizi na vyombo hivi alivyokupa, viungo hivi alivyokupa, akili na vitu vingine, ambapo wewe unapambanukana kwa vitu hivi na wanyama na vitu visivyokuwa na roho. Wa hiya manatu lmasuliya amama Allahi tabaraka wa taala. Hii ndio asli ya masulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Asli hii ndio asli, kupewa viungo, kupewa akili, neema zote hizi tulizopewa ndio manatul masuliya amama Allahi tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Tumepewa akili, tumepewa masikio, tumepewa macho, tumepewa ulimi wa kuzungumza, viungo vyote tumepewa ili tumtii Allah azza wa jalla, tusivitumie vibaya viungo hivi tukavifanyia mambo ambayo yanamuudhi Allah au kumwasi Allah tabaraka wa taala. Tumeelewa? Neema ya macho ni neema kubwa. Neema ya macho umepewa kuangalia muharramat, la kuangalia vitu ambavyo vinamridhisha Allah, Qur'ani, hadithi, ilmu, kila kitu ambacho ni halali kukiangalia. Sio neema ya macho unaangalia mapicha. Neema ya macho wewe unapewa unaangalia mapicha tena ya ovyo ovyo. Kuna baadhi ya wanafunzi wanaazima simu kwa kujificha ficha, wanaingia nazo markazi hapa, wanaangalia mapicha. Neema ya macho wewe umewahifadhi Quran, uko ndani ya markaz, nyumba ya Allah, unaangalia mapicha, unaazima simu, unaingia nazo kwa kuficha ficha, unafanya maasi ya macho. La, haitakikani bwana. Mko katika markaz Baitullah, nyumba ya Allah, lazima muheshimu, sifanye mambo ovyo ovyo bwana. Mko katika neema hapa, mko katika neema, mnaishi katika nyumba ya Allah azza wa jalla. Mmenielewa? Kwa hiyo tumieni vizuri neema hii, msiitumie vibaya neema hii, kuwa ndani ya markaz, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan wa hiya manatu almas'uliyya amama Allah tabaraka wa taala, wa alaiha yatarattabu aljaza. Na juu ya viungo hivi na ala hizi na neema hizi ndipo malipo yanapangika, sawaun kana ikraman au ihana, sawa itakuwa ni kukurimiwa au kukwazwa kwa neema hizi. Ukizitumia vizuri kwa ajili ya Allah, neema hizi Allah atakukirimu. Ukizitumia vibaya kwa kumwasi Allah, itakuwa ni ihana, kukwazwa siku ya Kiyama. Qala watasdiqu bil ahadithi fihi ay fil qadar, na kuzisaddik hadithi zilizokuja katika sala za qadar, min al ahadith allati dhakarnaha, katika hadithi tulizozitaja, mithla hadithi Jibrila, mfano wa hadithi ya Jibril. Aidan an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini qadar, makadirio ya Allah, khairi zake na shari zake. Yani an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi.
Hadha fi at-taqdiri al-aami alladhi marji'uhu ilmu Allahi ash-shamilu as-sabiqu. Asema hii ni makadirio am yanayoenea ambayo marejeo yake ni ujuzi wa Allah wenye kukusanya ujuzi uliotangulia. Wa marji'uhu ma katabahu tabaraka wa taala, ma katabahu Allah tabaraka wa taala fi lawhi lmahfudh. Marejeo yake ni aliyoyaandika Allah tabaraka wa taala katika lawhi lmahfudh. Idhan ametaja darajatu wa marahilu alqadar ngapi hapo? Nne, sio? Ad-darajatu al-ula ilmu Allah almuhitu bikulli shay'in. Ad-darajatu athaniya al-imanu bimashiati llahi al-amma, kuamini kutaka kwa Allah kwenye kuenea vitu vyote. Sawa, ametaja daraja mbili hapo zilizo katika ndani ya kuamini qadar. Thumma qala watasdiqu bil ahadithi fihi ay fil qadar, kuzisaddiq hadithi zilizokuja katika sala hili la qadar, min al ahadithi allati dhakarnaha, katika hadithi tulizozitaja, mithla hadithi Jibril aidan, an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi, yani an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hadha fi at-taqdir al-'ammi alladhi marji'uhu ilmu Allahi ash-shamilu as-sabiq. Hii ni makadirio am yenye kuenea ambayo marejeo yake ni ujuzi wa Allah wenye kuenea kila kitu. Wa marji'uhu ma katabahu Allahu tabaraka wa taala fi lawhi lmahfudh, ni alivyoandika Allah tabaraka wa taala katika lawhi lmahfudh. Wa hadithu Ibn Mas'ud fi taqdiri al-umri, umri al-insan, na hadithi Ibn Mas'ud katika makadirio ya umri wa mtu. Fi hadithi Ibn Mas'ud qala sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Mtume anasema hakika mmoja wenu linakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 ni nutfa, tone la manii. Siku 40 ni tone la manii lipo katika mfuko wa uzazi wa mama. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha inakuwa ni kipande cha damu mfano wa hivyo, yani siku 40 nyingine. Siku 40 nyingine lile tone la manii linakuwa ni kipande cha damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha inakuwa ni kipande cha nyama mfano wa hilo. Siku 40 nyingine, siku 40 nyingine zinakuwa ni kipande cha nyama. Yani 40 za mwanzo tone la manii, 40 za pili kipande inakuwa ni alaka, kipande cha damu, 40 nyingine mara tatu ni kipande cha nyama. Khalqul insani. Jumla zote ni siku ngapi hizo? Siku 120. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anapelekwa malaika pale ndani ya tumbo la mama za uzazi, ndani ya mfuko wa uzazi anapelekwa malaika. Fayu'maru bi arba'i kalimati, malaika huu Jibril anaamrishwa aandike matamshi manne kwa mtoto yule. Baada ya siku 120 tayari umbile la mtoto linakuwa tayari. Pale anatumwa malaika anamwandikia arba'i kalimati, bikatbi rizqihi, anamwandikia riziki zake, wa ajalihi, na muda wake, ataishi muda gani duniani, wa amalihi, na amali zake, wa shaqiyin au sa'id, wa shaqiyun au sa'id, na ni muovu au ni mwema, pia anaandikiwa pale kabla hajazaliwa. Hadhihi arba'u kalimat yanaandikwa katika mtoto wa kila anayezaliwa, kila aliye katika mimba ya mwanamke. Unaelewa? Matamshi haya maneno, riziki yake inaandikwa, riziki yake huyu itakuwa kadhaa, riziki yake ni kadhaa, Haizidi wala haipungui. Hata akifanya kazi usiku na mchana, riziki yake ni hiyo hiyo aliyoandikiwa tu, halali halali, usiku wala mchana, kazini tu, riziki yake ni hiyo hiyo iliyoandikwa na Allah, haizidi wala haipungui. Ajali hii hivyo hivyo, muda wake wa kuishi, umri wake ni huo huo tu. Wa amalihi, pia anaandikiwa amali zake kwamba atafanya amali kadha, amali kadha. Jambo la nne, wa shaqiyun au sa'id, na ni muovu au ni mwema. Yote haya yanaandikwa baada ya siku 120 za mtoto yuko katika tumbo la mama yake. Fahadha yusamma bitaqdiri al-umri, hii inaitwa makadirio ya umri. Fahadha yusamma bitaqdiri al-umri, hii inaitwa makadirio ya umri, mbali yale makadirio am yenye kuenea ya kuumba kila kitu, kukadiria kila kitu. Haya ni makadirio ya umri ya kila mtu. Wa hunaka taqdirun sanawiyun, na kuna makadirio ya kila mwaka, yani Lailatul Qadri. Anakusudia Lailatul Qadri, pale ni makadirio ya mwaka mzima, kama qala Allahu tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Ni usiku gani huo? Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni wenye kukhofisha. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo hupambanuliwa kila jambo lenye hikma. Haya ni makadirio ya mwaka, Lailatul Qadri. Fakataba fiha Allahu maqadira ma yajri ala alibadi min a'malin saliha wa sayiatin wa masaiba wa ma shakala dhalik. Allah ameandika katika usiku huo makadirio yanayojiri kwa watu katika amali njema na amali mbaya, wa masaiba, mitihani, wa mashakala dhalik, na yanayofanana hayo. Hadha yusamma at-taqdir as-sanawiyya alladhi yuqaddiruhu Allahu fi hadhihi al-laila. Hii inaitwa makadirio ya kila mwaka anayoyakadiria Allah usiku huo wa Lailatul Qadr. Sawa? Thumma hunaka taqdirun yawmiyun, kisha kuna makadirio ya kila siku. Thumma hunaka taqdirun yawmiyun, kisha kuna makadirio ya kila siku. Wa huwa ma yafaluhu liibadu, na hayo ni yale anayoyafanya mtu watu. Wayaktubuhu alaihimul malaika, na malaika wanawaandika yauman fa yauman, kila siku, siku baada ya siku, malaika wanaandika amali za watu. Haya ni makadirio ya kila siku, sawa eh? Idhan kuna makadirio am na kuna makadirio ya kila mwaka na kuna makadirio ya kila siku. Wa huwa ma yafaluhu liibadu wa yaktubuhu alaihimul malaika, wanaoyafanya watu na malaika wanayaandika yauman fa yauman, siku baada ya siku. Kila alilofanya mtu linaandikwa, kila analolisema linaandikwa. Haya ni makadirio ya kila siku, atasema hivi, atafanya hivi. Haya ni makadirio ya kila siku, pia yanaandikwa na malaika. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sawa sawa eh? Qala wal imanu biha, na kuyaamini hayo, bin nusus, kwa nususi zilizokuja katika Quran na Sunna. La yuqalu lima, haisemwi wala haiulizwi kwa nini. Lima faala Allahu kadha, haiulizwi hivi kwa nini Allah amefanya kadha. Walima qaddara kadha, kwa nini amekadiria hivi. Walima amara kadha, kwa nini ameamrisha hivi. Walima naha anha an kadha, kwa nini amekataza kadha. Haisemwi hivyo, sawa eh? Qala wala yuqalu lima, wala haisemi kwa sababu gani, wala kaifa, wala vipi, haisemwi hivyo. Innama huwa imanun walistislamu wataslim, hakuna vingine, ni kuamini na kujisalimisha.
Walistislamu, na kukubali, wataslimu, na kujisalimisha. Mumin hawezi kujiuliza hivyo akaa katika kwa nini tumeamrishwa kusali sala tano, kwa nini? La, mumin hawezi kuuliza hivyo. Naelewa eh? La yuqalu lima, kwa nini limetokea jambo hili? Mumin haulizi jambo hilo. La yusalu amma yafal wa hum yusalun. Allah haulizwi anavyofanya, watu wataulizwa, lakini yeye haulizwi. Kwa mtu hawezi akakaa katia akili yake, kwa nini limetokea kadha, kwa nini haitokei kadha, kwa nini haiwi kadha. Alaina taslim, umeelewa eh? Ni juu yetu kujisalimisha, na ndio Uislamu, kujisalimisha kwa kila lililotokea, kila lilolikadiria Allah kwetu, tunatakiwa tujisalimishe, tusitie akili zetu tukapotoka tukauliza kwa nini, ilikuwaje, wa kadha. Min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina taslim. Ujumbe unatoka kwa Allah na juu ya mtume kufikisha ujumbe huo, na ni juu yetu kujisalimisha. Hatuna haki ya kuuliza wala kuhoji lolote katika aliyoyakadiria Allah azza wa jalla.
Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.